Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au kwa jina almaarufu Mwaipaya OG. Twende kazi.
Bwana mzee wangu, umewaona Simba Sports Club pale kileleni?
Nilisema yani ni muda tutaongea. Nilisema ni muda tutaongea kwa sababu tumesema tuna project ya kutengeneza timu ambayo ya karne. Kwa hiyo na uzuri wake katika kutengeneza timu ya karne hii tumeingiza maingizo zaidi ya watu kama 17 hivi. Lakini uzuri wake yani watu tulioingiza basi wote wameclick. Yaani wote wameingia katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, ni jambo la kujipongeza kwanza na kuwapongeza viongozi wetu wa klabu ya Simba kwa sababu tuliwapigia kelele kupitia media hizi hizi kwamba tuondoleeni wabovu, tuondoleeni vikongwe, wakatusikia akatuondolea watu. Kwa hiyo tumetoa vijana na miaka 17, 18, 22, 25, yani 22, 24. Ukiwa na miaka 26 usipite nani kwenye klabu ya Simba, yani usajiliwi. Ukiwa na miaka 26 yani utafuta nenda Africa Town, nenda katika viwanja vingine vingine, lakini usipite pale Msimbazi pale. Faili limefungwa.
Faili la miaka 26 na kuendelea
Limefungwa, yani faili ya miaka 26 limefungwa.
kwa upande wa Simba. Bwana, turudi hapa, furaha ya namna gani wana Simba mnayo kujiona mkiwa pale juu kileleni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hivi sasa tuko katika mapumziko ya kuelekea katika michuano ya kimataifa. Mnyama Simba yupo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kwanza sisi hatuna furaha kwa sababu ni kawaida yetu, umeelewa? Kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Yaani sisi ndio tulio sisi mpira Tanzania. Na wote mwenye hoja ambayo unazozungumza hapa weke mezani, sio wanalopoka lopoka kukimbia kimbia mara tumegombea uhuru, mara sisi tumefanya nini? Wekeni mezani hoja. Sisi ndio waasisi wa mpira Tanzania na sisi ndio ambao tuliopandisha hata hii lenki ya Tanzania kwenda katika FIFA. Nikukumbushe kipindi cha nyuma kabisa watu lenki za FIFA walikuwa wanaangalia kupitia na timu za taifa. Ikionekana timu ya taifa inafanya vibaya, kuna miaka zaidi ya 10 ya nyuma ile, kipindi kile ilikuwa ni fat. Kipindi kile timu ya taifa ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo ndani ya miaka ile pale lenki ya FIFA ilikuwa tuko chini zaidi, ilikuwa zaidi ya 200 na. Lakini klabu ya Simba ilivyoanza tu kuwastua watu kuwafunga National Rally, watu wakaanza kuonekana tolea macho katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo lenki ndio zilivyoanza kupanda nani hapo, unaelewa? Kwa hiyo ndio jibu la swali kwamba klabu ya Simba ndio ni klabu mama ambayo yani ndio ni baba wa mpira wa Tanzania.
Klabu ya Simba
Ni baba wa mpira wa Tanzania. Na ndio ambayo inatangaza utalii wa Tanzania kuliko klabu aina yote nyingine.
Bwana mzee wangu, ya majirani zenu mmezisikia?
Tumezisikia na kabla hajasema jana, mimi nilishasema kama tunawahitaji waje pale. Kama umeangalia clip ya Truth Media, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumzia kwamba tunawahitaji Yanga waje pale KMC, tuwaoneshe kitakachotokea. Na jioni nimeona ameposti, nilifurahi sana kuona na jioni ameposti kwamba wamehamia KMC, lakini tunawapa sharti. Walichokikimbia kule Chamazi ndio kiko kule KMC. Uwanja wa KMC unawasha taa kuanzia asubuhi masaa, yani masaa zaidi ya 24. Kwa hiyo walichokikimbia Chamazi ndio kiko kule. Uwanja wa KMC tumeshafunga CCTV camera. Uwanja wa KMC una mlango mmoja kama gereza la Ukonga, kama alivyokimbia kule Chamazi. Kwa sababu hao tumeshagundua kumbe ukitaka kuwafunga funga milango yote, wapite mlango mmoja. Kwa hiyo na sisi tumeshasema kabisa kule. Tumelipia kodi ya zaidi ya miaka 4 pale. Bilionea MO Dewji, bilionea wa kijana wa Tanzania. Chukua matajiri yako wote zaidi ya 250 wa Tanzania, weka kwenye mzani, jiwe la MO Dewji itakuwa liko zito tu. Kashatia mzigo pale, miaka 4 kashalipa pale. Kwa hiyo anayekuja pale afuate masharti ya pale ya mpangaji mwenye hela. So unakuja na machupa yani kama mateja pale, machupa si matikiti pale pale, ule uwanja msafi ule. Kama mlizoea Chamazi kuweka matikiti sijui machupa sijui ni maji kumwaga mwaga na nini kumwaga mwaga kwenye vyumba, kule ni uwanja msafi kule. Umefungwa kamera pale. Kwa hiyo walichokikimbia kule ndio anakikuta kule KMC.
Tawaweza, maana wao wanachokidai baada ya breki hii wanakuja na gia nyingine tofauti na ile ambayo mmeizoea, hususan ni alama moja tu ambayo mmepishana kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ili Yanga warudi kwenye quality yao kwanza, wamtafute Kayoko alipo kokote kule, wampeleke katika media aiombe radhi klabu ya Simba kwa tendo alilofanyia pale, ndio wanaweza karudi katika mpira wao. Ili Yanga arudi, na tena nasisitiza tena kwa sauti kubwa, kama injinia ananisikia, ili Yanga warudi katika mpira wao, wamtafute Kayoko, wamlete pale katika media, Aiombe msamaha klabu ya Simba kwa goli aliyowapa Yanga, ndio sisi tunafungua kodi zao, watarudi katika nani, katika mpira wao.
Shida iko wapi kwani?
Haoni kama kuna shida?
Ndio maana nimeuliza.
Na ndio maana tumemwambia Arajiga, chezesha kwa haki. Umeona kilichotokea ni Chamazi baba. Hapo hebu nakuuliza swali mwandishi wa habari, wewe unaangalia mpira kila siku, unaenda mpirani. Aucho toka katoka, yani toka katoka Uganda. Kasha kwa nani? Kashalimwa kadi nyekundu. Kwa sababu kuna mipango nje ya uwanja. Kuna mipango nje ya uwanja inatengenezwa kwamba bana hao mabeki wetu hawa walindwa. Nakupa mfano mdogo, angalia mechi ya Yanga na Simba 2-1 ya nani, tunafunga sisi Simba 2-1. Angalia alafu walienda kucheza nani, Ibrahim Bacca kwenda kumcheza Kibu Dennis. Ile silikuwa nani, red card moja kwa moja. Kibu Dennis anaenda kupiga mpira, yeye kaingiza mguu kwenye kolomeo. Na hii ni hatari kwa maisha ya mchezaji. Sisi wachezaji wa Simba kwanza wanavyoenda kucheza mpira kwanza wanahakikisha wanamlinda mchezaji wa timu pinzani. Hebu niambie kuna rafu gani ambazo zimefanya mbaya zaidi ambazo kwa watu mchezo na nani? Timu aina yote bana. Sisi tunacheza mpira. Kwa hiyo kama refa atakuwa fair, ile anasema kukimbia si KMC nani, dawa wenyewe warudi kwenye uwanja wa mazoezi. Wamuachie kocha atengeneze kikosi chake. Mambo ya nje ya uwanja sio bana hivi ni hivi hivi, na ndio maana nakwambia mimi nakupa data za mpira. Yanga alikuwa ana haki ya kupata matokeo katika mechi nne. Unataka nikutajie watu wajue?
Hebu nitajie.
Mechi na Kagera Yanga alideserve kupata matokeo. Mechi na KMC wenyewe alikuwa tu yani wenda lazimu kwenda kumalizia ku clear chance, hahitaji matokeo. Mechi na Singida United kwa sababu ilitumika siasa kuwaondoa Singida kule kwao kule, kuwatembeza magari, wamefika mpaka Dar es Salaam, wameshinda kufanya mazoezi ya siku moja, wameingia kwenye boti wanaenda Zanzibar, wakati wenyewe Yanga wameshafanya mazoezi ya Africa Town, wanapanda boti waenda kufunga, lakini uliona ule mpira hapa huku tukichukua matokeo. Na sisi nilizungumza toka awali kwamba ubingwa hatutatangaza sisi kuwa sisi mabingwa, isipokuwa wachambuzi, waandishi wa habari wale ndio wenye makablasha wenyewe ndio wenyewe watatangaza kwamba watapisha press wenyewe na wenyewe wataipa Simba ubingwa, sio sisi. Sisi tunacheza mpira uwanjani. Sisi focus yetu kuingia uwanjani na kupata matokeo. Mambo ya ubingwa wachambuzi. Nimeona hata sio vituo, kuna kituo kimoja na hakina kipindi cha michezo kama siku mbili naona. Si kwa sababu gani mimi sielewi. Lakini ndio wale kile kipindi kile cha michezo ndugu zetu walivyokuwa wakipata matokeo, utasikia lugha za Kiingereza zinaongelewa sana, utasikia ile video sijui, utasikia nani statistic, utasikia si nani, yani ni mambo mengi ya Kiingereza kile hatuyaone kwa sababu ya nyuki tu watatu, yani kula nini, yani kufanya balaa Chamazi. Sasa hiyo waendelee kuchambua mpira mpaka mwisho. Chambueni mpira mpaka mwisho. Njooni na data, mwekeni data mezani, wekeni hesabu mezani tuziangalie. Huwezi, mimi napenda kuambia kila siku kwamba huwezi kwenda kumchukua Chama wakati klabu yenyewe ya Simba pale tayari Chama ishamuona kama hafai. Chama ana umri umeshakwenda. Chama hana pooling ya aina yote ambayo yakupa hayo matokeo. Unaenda kumchukua Dube, Dube hajawahi kuwa hata mfungaji bora au nyuma mfungaji bora katika ligi ya Tanzania. Mwenye data aweke mezani, unaenda kumchukua nini pale? Sisi tumeangalia quality ya watu wengi na hata nakupa za ndani kabisa. Hata Valentino Roma kuja Simba najua amekuja kinamna gani. Upande wa pili Shafiki nani? Upande wa pili utaka pale. Lakini hela kuungaunga pale imewashinda pale, watu wakaenda kubeba pale, ndio akaenda kumchukua nani yule Boka sijui nani sijui nani anaact picha yule jamaa yule. Yule jamaa nimemtenda yani sio yani kwenye level ya uchezaji hayupo.
Ana act picha tena.
Hiyo ni star tu yani mambo ya filamu nini basi watu wameenda kumchukua pale sababu anakimbia tu mbio kama swala basi. Lakini akili ya mpira hana.
Cedric Boka.
Yaani akili ya mpira hana. Mimi nachomuonaga yeye kukimbia mbio, kwenda kuwatua watu, kwenda kuwavaa kama nyumbu basi. Lakini uwezo wa mpira, talented ya mpira mimi siioni. Talented ya mpira labda ukiniambia labda yule ya Okwasi yule Messi, kwa sababu na yule pia itakiwa aje Simba, kwa sababu watu wote wa mpira itakiwa aje Simba. Hata Pacome Zouzoua yule ilikuwa aje Simba, lakini umri ndio umemtupa mkono. Ndio maana tunaambia vipi?
Kwa maana hiyo Max hawafai Simba.
Sasa unaambia Elia Mpanzu, Max Nzengeli watatu. Elia Mpanzu huyo tena kwa habari za chini chini, na hizo usizitangaze hizo. Yaani hizo usizitangaze kwa sababu utakapozitangaza hapa huenda maandamano yakawa nchi nzima, usizitangaze.
Elia Mpanzu, shughuli ya Elia Mpanzu ni Max Nzengeli watatu. Yule akikaa na watu wanne kwenye boksi mtaingia pale. Kwa golikipa utalala tu chini. Elia Mpanzu. Kama Jean Charles Ahoua yuko hivi, Elia Mpanzu unamweka pale. Na kama tajiri anavyohakikisha kwamba huenda Fei Toto ataja pale katikati. Kuna nini sasa? Kiko wapi? Kuna nini? Eh?
Bwana mzee wangu, nikimaliza na hili kuhusiana na swala zima la Gamondi, mnaona mechi mbili ni sahihi kwa klabu ya Young Africans, klabu kubwa kama Yanga, kumfukuza kocha kwa sababu ya kupoteza michezo miwili tu?
Swala la Gamondi kumuondoa Gamondi kuondoka Yanga sio swala la kupoteza michezo. Watu hawalifahamu na hawataki kulizungumzia. Kitakachomuondoa Michael Gamondi Yanga ni ile ya kuiharibu brand ya GSM ya maji. Kuiharibu brand ya GSM ya maji. Na hata kama mimi ningekuwa tajiri, mimi ni tena kachelewa tu yani GSM kumuondoa Gamondi. Kwa sababu maji ndio anamlipa mshahara. Unavyoenda wanafunga mechi na Azam, wamechukua maji ya GSM. Umeelewa? Klipu zimetapakaa. Tumeziona na live ya Azam walionyesha pale. Unachukua maji ya GSM, baada ya kuyanywa maji ya GSM yale, umefungua chupa na mwaga, mnapiga na mnakanyaga yale zile chupa, mnapiga piga mateke chupa. Ile GSM kachelewa hata kumuondoa Gamondi ile. Kwa sababu nidhamu ile pale peke yake. Kwanza ameharibu brand hiyo, yani brand ya kinywaji changu mimi, umeelewa? Pale ilikuwa ni tosha kabisa ni kwanza kumfutia mshahara wake wa mwezi mzima pale. Na sio yeye, mpaka wachezaji wa akiba kina Chama walikuwepo pale. Walikuwepo wachezaji wa akiba pale. Wote wamefanya tukio hilo hapo hilo, kuharibu brand ya GSM maji. Ni yeye kayaingiza maji yenyewe kwenye soko. Anategemea kwamba Chama ashike yale maji yale yanywe, akipigwa picha pale tayari ameshaenda sokoni mtandao. Nasemaga nini kwa lugha ya kiandishi nini? Virus mimi sijui, mimi sijasoma Kiingereza wana. Umesikia? Simekwenda kule. Watu milioni 1 sasa wameona. Biashara haijafanyika. Akichukua Aziz Ki akinywa maji ya GSM pale, biashara simekwenda pale, haijafanyika pale. Unapoenda kuyamwaga maji ya GSM pale, unaashiria nini? Machafu, hayana TBS au nini? Kwa hiyo hapo mimi naambia Gamondi sio kama ataondoka Yanga kwa sababu ya matokeo, kwa sababu kuchafua brandi ya maji ya GSM. Na mimi niko sahihi na muunga mkono 18,500 GSM kama atamuondoa Gamondi, kwa sababu huwezi kufanya uchafuzi wa brandi yangu mimi. Mimi naingiza maji sokoni na kutegemea wewe Michael Gamondi wa Argentina, ukinywa maji pale Argentina sema umeona maji yangu ya GSM. Unaenda kukanyaga unasigina ya nini pale? Hilo ndio kitakachomuondoa Gamondi. Kwa hiyo waandishi habari yani wote msijue kama eti matokeo ndio anamuondoa Gamondi, hakuna. Sio matokeo. Sio matokeo ya mpira.
Ile dhahama alifanya.
Ile dhama aliyoifanya ile pale na amechukua muda kumhukumu yule mtu. Tushaambia huyu hana nidhamu huyu. Kaenda kumpiga juzi mechi na Singida pale, TFF amekaa tu. Hajampa majukumu. Kuna mechi kule Tanga, yani ilikuwa si mechi gani si? Kafanya fanya vurugu, yani kila mechi anafanya vurugu. Kuna mechi na si na EF alikuwa anamkimbiza mpaka Lazimeni hapa na nini? Hapa Chamazi. Kamkiza nani mpaka Lazimeni. Tunawaambia jamani wewe bondia huyo. Sasa amewageukia hapo. Sasa amewageukia. Wamewakoroga lazima waje tu.
Bwana mzee wangu nikushukuru sana.
Namshukuru sana na vile nasisitiza tena GSM, ukitaka brand yako ya maji iende viral, wanasema yani wauna wanasema viral, si waandishi wanasema viral, iende viral. Tafuta Mukwala, mpe maji pale, mwekee mzigo mezani, tafuta Jean Charles Ahoua apige picha na maji ya GSM. Wana Simba wote tutakunywa maji ya GSM, lakini watu wa Yanga hawayataki maji ya GSM.
Shukrani.